Mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Lupato mkoani Mbeya amefariki dunia baada ya kugongwa na gari la mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, na baadaye askari wanne wa kikosi cha usalama barabarani kupata ajali wakati akiwahi kupima ajali iliyosababishwa na mbunge huyo. Taarifa ya Rose Chapewa inatufafanulia zaidi.
Vitu vibaya vilivyowahi kunitokea ni hichi kitu kilichotokea ajali leo wananchi wangu. Hata kama ni ajali, basi kwa ajali ile kupatikana kwa gari langu. Siwezi kuwa na maelezo zaidi kwa sasa, naomba mnipe muda kidogo.
Ndiyo kauli ya mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi, ambapo ajali hii imetokea katika eneo la Iyunga jijini Mbeya na kusababisha kifo cha mpiga kura wake. Wakati huo pia muuguzi wa zamu katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, Matthew Mnyonga, anakiri kupokea mwili wa mwanafunzi huyo.
Tumepokea majeruhi wanne ambao ni maaskari, watatu wameshapata matibabu, ila mmoja alipata mchaniko kidogo kichwani, yupo katika process za kushona. Na pia tumepokea mwili wa marehemu mtoto mmoja ambaye alikuwa kwenye ajali ya mheshimiwa mbunge.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Dhahir Athumani Kidavashari anathibitisha kutokea kwa ajali hizo na kumtaja mwanafunzi huyo kuwa ni Lecho Lutubo mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa shule ya sekondari Lupato, na kuwataja askari hao wakiwa kwenye gari namba T 1464 kuwa ni dereva mwenye namba G8678 PC Shabani, F7294 PC Godfrey, F2211 Koplo Filbert na G1343 PC Mohamed, ambao wote wamepata majeraha madogo na kupatiwa matibabu kisha kuruhusiwa, na kwamba askari hao wakitoka doria katika barabara ya Chunya kuwahi eneo la ajali ndipo eleza kutokana na mvua zinazonyesha na kupinduka katika eneo la Isanga.
Wakati wanakatisha kwenye zebra ndio waliweza kumgonga mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Raheli Lutumo. Huyu ni binti wa miaka 13. Na katika mlolongo huo, baada ya kupokea taarifa, gari la polisi walikuwa wamejiondoa kutoka eneo la barabara ya Chunya, walikuwa kwenye point kwa ajili ya kuwahi kwenye ajali. Likiwa njiani kabla hajafika Mbeya mjini, kwa sababu ya mvua ilikuwa inanyesha, nilipata kwa sababu ya utelezi, lilijivuta likaenda pembeni likapinduka.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.